Mmoja mwingine leo nimempigia, anasema nimpe mwezi mmoja tu, kitafanya kazi kwenye capacity ya 100%. Lakini wale wengine ambao vimesimama hakuna chochote pale, nyang'anyeni. Akienda mahakamani mtakutana huko huko mahakamani, mnapaogopa nini? Kwanza atakuwa lock up. Sasa mpaka akapange mikakati ya kwenda mahakamani, atakuwa yuko mle kwenye debe. Ni lazima tufike serikali tuamue, badala ya kuwaacha watu wanacheza na mali za Watanzania ambazo investment yake pale imekaa kwa fedha nyingi. Muache kuogopa. Katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda yupo, ubaki huku huku, sisi tukiwa tunaenda mpaka ukashughulikie viwanda vyote, ukashughulikie kile cha Tunduma ambacho ninaambiwa hata vifaa ng'oa akaenda kuuza nje. Kapasiti ya kiwanda kile ni zaidi ya tani zaidi ya 5,000 na kitu, sasa ni tani 400. Vyote hiki kingine cha anaitwa Norani kiko Mtwara mjini, kingine cha hawa hawa wengine, lakini naambiwa kingine ni cha waziri kwa awamu ya tatu. Mumnyang'anye, na akikatalia shikeni, pelekeni mahakamani, hata kama alikuwa waziri. Umeshakichukua, shughulikia hilo, mkichukue. Tukibembelezana hatutafika ndugu zangu. Tubembelezane, mimi nikishamaliza muda wangu mwe mnabembelezana sasa. We nini?